Mimi nilikuwa kwanza nimeajiriwa.
Yes.
Ila cha kwanza nitake kusema katika harakati za utafutaji kinahitajika ni uvumilivu na nidhamu.
Ndio. Yeah.
Ni wasii vijana wenzangu, kama unapambana kwenye harakati ya kutafuta hela, dili na kimoja.
Yes. Yeah.
Waswahili wanasema kuruka kwa maharage ndo kuiva kwao, lakini ukitulia sehemu moja ukastiki kwa kile unachokifanya, hata Mungu anapomtuma malaika mtu wa riziki, akikukuta pale fungu lako linakuwa linafika kwa haraka kuliko kuwa unahangaika hangaika, hata jua atakupea wapi.
Yeah. Yeah. Na nasikika hapa Bolo Paints and Decoration Top in Town. Yeah man. Karibu sana kaka.
Asante sana.
Bolo ni jina lako au ni jina la ofisi?
Bolo ni jina la ofisi.
Okay.
Jina langu kabisa ni Alphonse Safieli Mbwambo.
Alphonse.
Ya Bolo ni AKA.
Watu wengi sana wamekusevu Bolo.
Ya.
Ni unajisikia proud kiasi gani kwa sababu hapo ni kuonesha kufanikiwa kwa brand.
Ya nashukuru sana watu kunipokea, na mi ni kijana ambaye ni hustler.
Yeah. Yeah. Sure, for sure.
Napambana na motivate vijana wenzangu kwa kile ninachokifanya na kukipa thamani, kwamba hata wao kama kuna sehemu wapo katika kazi zao wakomae bila kukata tamaa.
Yeah. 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 Nice.
Yeah.
Stari yako ni nini?
Kiukweli mimi napenda kufanya mazoezi, nile vizuri na muda mwingine nikae mahali palipotulia.
Yeah. Yeah. Refresh.
Unajua, yeah.
Sababu sometime kazi hapa na pale, kwa sababu kama kwenye Instagram yako umeandika Bolo Lifestyle.
Yeah.
Na lifestyle ni pana, ina vitu vingi vingi na nini.
Yeah.
Yeah, ile title tuambie kuhusiana na hiyo.
Yaani umeona ile Bolo lifestyle, naonyesha namna maisha navyoishi.
Yeah. For sure.
Naonyesha upambanaji wangu katika kazi na muda wa kazi namna ninavyotumia visenti vyangu na muda mwingine na enjoy na familia.
Yeah. Yeah. Sure.
Kwa hiyo kama kuna kijana aliyoko nje ya hapo akiwa na survive kutafuta pesa yake, anatakiwa aishi sasa.
Yeah.
Usijinyime sana.
Yeah.
Kikubwa kula vizuri, fanya mazoezi, jitume, pambania ndoto yako.
Yeah. Mazoezi kuna wengine wanasemaga, bana ukipiga tizi nini gym ukija kuacha sijui inakuaga A B C D.
Kwa mfano, mazoezi mimi ni sehemu ya maisha yangu.
Yeah.
Tufanye labda ningekuwa naumwa nikaandikiwa na daktari labda nifanye mazoezi, lazima ningefanya.
Yeah.
Lakini mimi mpaka niko hapa sijawahi kulazwa hospitali.
Jambo poa sana.
Na uzuri niko na gym trainer hapa.
Same to me pia. Okay. Nice one. Kuna mwanangu mmoja alikuwa ananihimiza sana, fanya mazoezi kabla hujapewa order. Hiyo ni kitu kizuri sana ambacho umesema kwamba ukiandikiwa utafanya. Sasa fanya kabla hujaandikiwa ili uondoe hiyo pressure na issues zingine kama hizo.
Ni kweli.
Una muonekano pia wa kisanii hivi. Juzi nilikwambia pia kwa nini usipige goma moja hivi la hip hop fulani kama la Kimarekani, yani hizi yeah. Muonekano wako na muziki, ushawahi kufanya muziki, ushawahi kutamani kufanya?
Kweli sijawahi kufanya mziki, ila kumbuka sisi washikaji wa Arusha wengi si ni hip hop.
Yeah. Ah, for sure.
Nadhani unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimezaliwa Kijenge Juu.
Yeah.
Mitaa kina Chindo pale kuna kitu ilikuwa inaitwa Gasua.
Yeah.
Nilikuwa nashirikigi pale kwenda kuangalia. Kwa hiyo mimi hata nikiona mshikaji ni mwanaharakati au nikapita hata kama ni Instagram au TikTok, kuna chalia na chana najikuta kwanza nastaki nasikilizia. Kwa hata kama mtu kuna kitu chake anakifanya, kama wewe labda ulivyojiongeza, tunasapotiana kidogo kilichoko.
Nice one. Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Sasa ni vile wote hatuwezi tukawa kwenye muziki. Ndio maana mimi nikaamua kuwa kwenye business.
Yeah. Na hiyo ni nzuri kwamba tungekuwa wote kwenye muziki, ina maana asingetokea kumsupport mwingine.
Ewa.
Sababu no doubt muziki unahitaji kwanza kusapotiwa. Sasa wote mkiwa mnahitaji support mtakuwa mnaangaliana, haitakuwa poa. Na pia una role hivyo kama Machali Watundu.
Haitakuwa sawa.
Na wasanii wengi ni washikaji zako sana eh. Machali Watundu, kina Jinako. Unaweza kusema nini kuhusu wasanii?
Mimi niseme kitu kuhusu wasanii.
Yeah.
Kwanza ni wapambanaji na wanaonyesha kutokukata tamaa.
Yeah. For sure.
Unajua kila kitu ni kusacrifice.
Yeah.
Mtu kusacrifice muda wake sana fanya kitu aonekane mpaka aje aonekane watakuwa mrespect.
Yeah. Nice.
Yeah.
Tuambie kuhusiana na Bolo Paints and Decoration. Hivi unaweza kufikisha kidogo ulianzaje na mpaka sasa hivi kufikia kwamba brand kubwa sio kitoto?
Mimi ofisi yangu ama mimi Bolo hapa nilipo, mimi nilikuwa kwanza nimeajiriwa.
Yeah. Yeah. Yes.
Ila cha kwanza nitake kusema katika harakati za utafutaji kinahitajika ni uvumilivu na nidhamu.
Ndio. Yeah.
Niwasihi vijana wenzangu, kama unapambana kwenye harakati ya kutafuta hela, dili na kimoja.
Yes. Yeah.
Waswahili wanasema kuruka kwa maharage ndo kuiva kwao, lakini ukitulia sehemu moja ukastiki kwa kile unachokifanya, hata Mungu anapomtuma malaika mtu wa riziki, akikukuta pale fungu lako linakuwa linafika kwa haraka kuliko uko unahangaika hangaika, hata jua atakupea wapi.
Yeah. Yeah. Nice one.
Kwa sababu sometime pia navyosema hivyo mtu asteki sehemu moja ni kutokana na muda mwingine kitu unafanikiwa kutokana na experience.
Yeah.
Mimi sio kwamba nimesoma, nimeishia la saba.
Yeah. Yeah.
Lakini business ninayoifanya nimefanya muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo naposema kustay mahali moja, kwa mfano pale dukani kwangu mimi nafungua duka natoa sample za kutosha.
Yeah. Yeah.
Tayari mimi nafanya biashara kwa imani.
Yeah.
Ila msomi hawezi kufanya mimi ninachokifanya, kwa sababu natoa rangi zimefanana vile vile, lakini natoa ndoo 200.
Na unajua kabisa hii
Hii na hii ni sawa. Ingekuwa ni mwingine angetoa tu moja.
sure.
Kwa hiyo kila
Experience matter. Sasa mwingine anafanya miaka 2 anaacha. Anafanya kile mwaka mmoja anaacha.
sasa hapo kuona matokeo ni ngumu.
Ni ngumu sana. Basi tuongelee hivyo rangi, umetaja aina nyingi sana ya rangi. Watu wamezoea labda nyeupe, nyeusi, kijani, blue na nini. Tuambie kuhusiana na aina za rangi na mionekano ya nyumba.
Sawa.
Yeah.
Sasa hivi rangi ziko za kisasa, ma decoration mengi.
Yeah.
Na vijana ni wengi wanaofanya kazi za rangi.
Yeah.
Tunasema wako mbele ya muda.
Nice.
Tukisema mbele ya muda, sasa hivi huwezi mpa mzee kazi ya rangi, atakupigia chokaa.
Sure.
Lakini kuna challenge nikakuleta kwenye nyumba yako akaiangalia, akifanya matusi, ukaja kucheki wewe mwenyewe utakubali.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Mimi pale kwangu kuna kitu inaitwa deco plaster, ile unapiga kwenye nyumba inakaa kama ngeungeu.
Yeah. Yeah.
Ile pia inasaidia magadi na muonekano wa nyumba inapendeza.
Okay.
Pia tuna rangi tunachanganya kwa mitambo ya kisasa pale Bolo Paint.
Yeah.
Niko mtaa wa Sabena, karibu na idara ya maji, barabara wa Sangu Road pale.
Yeah. Yeah.
Ukija mimi mwenyewe niko pale na vijana wangu, ushauri nitakupa, rangi unaotaka utapata, kwa sababu tuna kala chati ambayo ina kala zote.
Yes. Yeah. Yeah.
Wewe njoo na kala yako uliobuni au umegugo, sisi tutaifanyia kazi.
Yeah. Na fanya namna itoke hiyo ambayo yeye anakuwa anataka. Na mtu anaweza kajiuliza Bolo Prince au Top in Town wanapatikana siku zote kweli? Au nikishakosa basi mpaka Ijumaa na mara Jumamosi wapate, za Jumapili siwapati, au namba zao sasa huwaga ni zipi?
Aha. Bolo Paint pale unanipata kuanzia Jumatatu, Jumanne mpaka Jumapili nafunga saa 10.
Yeah.
Ila kwa namba ya simu ni 0767 850 982.
0767 850 982. Hapo ni.